Septemba. Stanley Nyaringita na zaidi.
Siku mbili baada ya Wakenya kupata habari ya ongezeko la mafuta nchini, shirika la umoja wa wafanyikazi COTU limelaani vikali ongezeko hili. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, COTU ilisema hali hii si ya haki na imedumu. Hali kadhalika, COTU ilijutia, nikinukuu, ongezeko hilo kwa zaidi ya shilingi 7 kwa kila lita ya mafuta limekuja wakati bei ya mafuta ilipunguzwa kimataifa mwezi uliopita. Isitoshe, Wakenya wengi wanapitia changamoto kutokana na COVID-19. Mwisho wa nukuu. Ongezeko hilo la bei ya mafuta ya jumla na rejareja ilitangazwa na mamlaka ya kudhibiti kawi EPRA katika taarifa kwa vyombo vya habari kuanza tarehe 15 Septemba. Ongezeko hilo katika mji wa Nairobi kwa mfano umeongeza petroli kwa shilingi 7.58, dizeli kwa shilingi 7.94 na mafuta ya taa kwa shilingi 12.97. Naibu Rais William Ruto ameirai kamati ya bunge ya nishati kuwapa Wakenya njia mwafaka ya kukabiliana na changamoto za ongezeko la gharama ya mafuta.
Chini kwa njia ya dharura, watoe advice ndio tujue tunaenda vipi, ndio tupunguze haya mambo ambayo yanazidi kuwagandamiza Wakenya. Kamati pia ya bunge ya mambo ya energy waketi chini pamoja na waziri watueleze na waeleze Kenya.
Sababu hiyo bei imeumiza mwananchi wa kawaida kabisa. Eh? Kwa sababu usafiri ama uchukuzi unategemea petroli, hata kupika kwa nyumba inategemea gas ama mafuta taa, kwa sababu hapa hauwezi pata kuni.
Mjadala huu ongezeko la mafuta ulizungumzwa kwa kina bungeni, huku Seneta Malala akimlaumu kiongozi wa upinzani Raila Odinga kwa kutohakikisha serikali imetimiza majukumu yake.
Is currently dining with the government.
What's your point of order, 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 Senator Malala.
And therefore nobody is speaking for this. And we must speak about this issue right now.
Order, order, order.
Four. You remember about 3 months ago when the government proposed to increase the price of fuel, we released a statement and we requested the government to put that plan in abeyance. We were very happy that government has had found a mechanism to ensure that for the past 2 months the prices of
Gharama ya mafuta imepandisha ghadhabu miongoni mwa Wakenya, hasa kwenye sekta ya uchukuzi kote nchini. Uongozi wa sekta hii ulirai Wakenya kusitisha safari zao kuanzia leo na kuelekeza madereva kuegesha magari barabarani kama njia ya kupinga gharama ya mafuta hadi serikali iingilie kati.
Sisi ni watu wenye tunafanya kazi ngumu, na hii kazi tunaifanya, tuko na watu wenye wanafanya kwa tipa, tuko watu wa lori, tuko na watu wa mjengo, tuko na watu wa kila mahali. Tunasema kwa hii handshake ya Uhuru Kenyatta na Raila Amolo Odinga, watudushie mafuta chini, tunaumia.
Mafuta nayo imepanda sana, na nataka niseme kwa Bwana Raila Odinga, hii handshake imetumiza sana. Wakati ulikuwa kwa upinzani ulikuwa unatusaidia sana, kama kuna kelele, kama kuna shida ulikuwa unapiga kelele, lakini saa hii hiyo handshake imeturudisha nyuma kuanzia 2013 mpaka leo tunaumia sana.
Tangazo la EPRA linatarajiwa kuendelea kuchoma Wakenya hadi Oktoba 14 mwaka 2021. Nikiripotia runinga KU, mie ni Stanley Nyaringita.
Kauli za Wakenya hizo kutokana na